Jana bwana, nilijichanganya, nilitoa ajira kwa kijana ambaye ataweza kutorosha ng'ombe 50 urefu wa kilomita kama 5 hadi 6 hivi. Kuna kitita cha shilingi milioni 1 atajizawadia au atajishindia. Basi mimi nikaonyesha sehemu ya ng'ombe ambapo wapo, mimi nikaenda nyumbani zangu kulala. Ile usiku wa manane hivi nimekaa nakutana nagongewa mlango. Go, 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 go. Toka nje hivi nakutana na kijana yupo na ng'ombe. Ng'ombe wamezunguka nyumba nzima, nyumba nzima, hamna kishindo. Yaani ng'ombe wamefika pale, no kishindo. Ng'ombe hapo kama 50 hivi, hawasemi hata moo. Nikasema ng'ombe inawezekanaje hii? Nikaenda kuangalia nyayo zao walimotembea. Ng'ombe wametoka huku wanaelekea hivi, vinyayo zao zinaelekea, zinaonyesha wametoka huku wanaelekea hivi, yaani zimegeuka, wamefanya vice versa. Halafu mimi nilikuwa nafanya masiara, nilikuwa nawatania na watesti watu kama hapo serious na haya maisha. Kumbe watu wapo serious zaidi yangu mimi. Ah, hapana isi. Mimi hela yenyewe sina. Nianze kuomba msamaha mfanyakazi. Yaani bosi, naomba msamaha mfanyakazi mimi. Ah, watu wa Sumbawanga mpo serious aise. Mpo makini sana na hela. Mimi nawatania, nyinyi mnadhani serious. Kweli kabisa watu wa Sumbawanga, ng'ombe hapigi moo wala kishindo sikisikii. Nyayo mnazigeuza. Si hapana aise. Jamaa wanangu, nyie hamuogopi hapo hivi? Eti nyie hamuogopi? Ah, watu wa Sumbawanga hawataniwi yani. Nyie watu wa Sumbawanga nyie hamtaniwi. Au nyie kwenu utani haupo? Watu wa Sumbawanga bwana. Ah, mimi nishachoka bwana. Ah, mimi sina hela bwana.